Yes bana, huyo unayemwona hapo ni Mbarikiwa Mwakipesile siku hii ya leo akiwa na mahakamani tu kuambia kwamba kesi yake ya pili itasomwa leo tarehe 19. So bana, huyo unayemwona hapo wenyewe Kikosi Kazi wanakuambia ni shujaa wa Kikristo. So bana, Mbarikiwa kama unavyomuona hapo anapandishwa kwenye gari huku akiwa na pingu zake mkononi, lakini hao wengine ni maaskari ambao wapo naye sambamba kwa kila hatua, kwa kila anachokifanya, huku akiwa anaiaga familia yake akinyoosha pia mikono juu. So bana, bado sakata la Mbarikiwa Mwakipesile linaendelea kunguruma huko mahakamani na tutajua tu baadaye ni nini ambacho alichoenda kukifanya ama kesi yake inaendeleaje. Lakini huyo unayemwona hapo ndo Mbarikiwa. Sasa do aisee, mambo ni tafrani. So bana, acha tuone siku ya leo mahakama imeamua nini na imefanya kitu gani. So bana, kama nilivyokuambia, Kikosi Kazi wanakuambia huyo ndo shujaa. Sasa shujaa wao bwana ndo huyu hapo, anatoka sehemu moja aenda sehemu nyingine. So bana, acha tusubiri tuone mahakama imeamua kitu gani ama itafanya kitu gani kuhusiana na Mbarikiwa Mwakipesile. Drop comment hapo chini, utakometisha kinoma noma. Bye.